Hujambo popote pale ulipo mtazamaji, na karibu katika jarida la Uvoro. Jina langu ni Nyakio Ndwiga. Hebu kwanza tuzamie vidokezo. Rais William Ruto azidi kutetea ushirikiano uliopo baina ya Kenya na kampuni ya Adani. Vyama vya wafanyikazi wa sekta ya umma vyaahirisha mgomo. Kanisa la kosoa vikali utawala wa Rais William Ruto hata baada ya kumuunga katika uchaguzi uliopita. Karibu mtazamaji. Rais William Ruto ameutetea ushirikiano uliopo baina ya Kenya na kampuni ya Adani wa shilingi bilioni 95, akisema kuwa ushirikiano huu utazuia Kenya kuchukua mikopo kutoka nje, vilevile kupunguza ongezeko la kodi. Mwanahabari wetu William Shilisia na habari zaidi.
Rais William Ruto ameendelea kuitetea kampuni ya Adani akisisitiza umuhimu wa uwekezaji huu katika kuboresha uchumi wa nchi. Akiwa katika kaunti ya Nakuru alipozindua mradi wa kawi wa Menengai 3, Rais aliweka wazi kuwa uwekezaji huu utapunguza haja ya serikali kuchukua mikopo zaidi.
Adani Group are investing in the transmission line, their money, 95 billion. We would have otherwise gone to borrow that money, burden the people of Kenya. This is now a private sector investment, the same way Keshan here is a private sector investment, the same way Sosian is a private sector investment. We will pay for that transmission line using a wheeling charge that has been negotiated.
Katika hotuba yake, Rais Ruto alisisitiza kwamba ushirikiano kati ya sekta ya binafsi na sekta ya umma ni muhimu ili kuhakikisha huduma za serikali zinawafikia wananchi kwa ufanisi zaidi.
And it is important for us as a nation to appreciate that a partnership between public and the private sector gives us a win-win outcome where we can deliver public services and public goods using the efficiency of the private sector, investment of the private sector as a way of supporting overall development in our country.
Swali ni je, unafikiria uwekezaji wa kampuni ya Adani utaweza kuleta mabadiliko chanya katika uchumi wa Kenya? Nikiripotia Uvoro TV Business, William Shilisia.
Vyama vya wafanyikazi wa sekta ya umma vyaahirisha mgomo baada ya makubaliano na serikali kuhusu mamlaka mapya ya afya ya jamii. Wawakilishi wa vyama hivyo walitia saini makubaliano hayo pamoja na mawaziri katika hafla iliyofanyika Harambee House. Mwanahabari wetu Grace Kamau na habari zaidi.
Maandamano yaliyokuwa yanatarajiwa na vyama vya wafanyakazi wa sekta ya umma kuhusu mpito kutoka mfumo wa bima ya afya ya kitaifa NHIF hadi mamlaka bima ya afya ya jamii SHA umetupiliwa mbali baada ya makubaliano na serikali.
We are standing here to call off the threat and to call off the strike because whatever made us to give the notice has been sorted out.
Wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi walitia saini ya makubaliano hayo pamoja na mawaziri katika hafla iliyofanyika katika jumba la Harambee House, Nairobi. Odege akizungumza katika hafla hiyo alisisitiza kwamba kuitisha migomo si chaguo la kwanza la vyama vya wafanyakazi bali ni hatua ya lazima ili kuilazimisha serikali kushughulikia malalamiko yao.
What I want to put across strongly is that going forward, the committee consultations, we are praying for them to be productive. We don't want games. We want to build this country together. We are Kenyans and we are working for this government, and we are not ready to see the government going down when we are also working in it.
Waziri wa Utumishi wa Umma Justin Muturi alitoa shukrani kwa uongozi wa vyama vya wafanyakazi kwa ushirikiano wao ambao uliwezesha kufikiwa kwa makubaliano.
Let me also take this opportunity to thank the leadership of the trade unions that is here for their understanding and indeed for their input Into the resolutions that we've just appended our signatures to.
Alisisitiza kuwa juhudi zinaendelea kufanywa ili kuhakikisha hakutakuwa na makanganyo.
They say panapo nia pana njia. Eh? So it just shows goodwill on the side of everybody. And I think it's our intention, as the Honorable Tom Odege has said, on behalf of the unions, I also want to say on behalf of government, we mean what we say.
Mipango hii inakusudia kutoa bima ya afya ya kina ikiwa ni pamoja na matibabu ya bure katika vituo vya afya na zahanati. Nikiripotia Uvoro TV Business, jina langu ni Nyambura Kamau.
Katika hatua muhimu kwenye huduma za kiafya nchini, Rais William Ruto anatarajiwa kufungua rasmi kituo cha matibabu ya moyo cha Tenwek kilichoko kaunti ya Bomet. Kituo hicho chenye thamani ya shilingi milioni 4.5 kinakuja wakati ambapo idadi ya wagonjwa wa moyo inaongezeka nchini, ambapo wengi wao wamekuwa wakitafuta matibabu katika nchi za kigeni. Mwanahabari wetu Reni Njoroge na habari zaidi.
Katika hatua muhimu kwenye huduma za afya nchini, Rais William Ruto anatarajiwa kufungua rasmi kituo cha kutibu magonjwa ya moyo cha Tenwek kilichoko kaunti ya Bomet. Kituo hiki chenye thamani ya shilingi bilioni 4.5 kinakuja wakati ambapo idadi ya wagonjwa wa moyo inaongezeka nchini na wengi wao wamekuwa wakitafuta matibabu katika nchi za kigeni. Kituo hiki kitatoa huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na upasuaji wa moyo, uchunguzi wa kina na matibabu ya magonjwa mengine yanayohusiana na moyo.
The facility will spur the local economy of Tenwek, of Bomet, and even the country. And we are really happy. At the moment, we are bringing on board about 300 staff who will be working in this facility, and that is in the first phase.
Wagonjwa wengi wa moyo ambao walikuwa wakitibiwa nje ya nchi sasa watapata huduma hizi hapa nchini, jambo ambalo linatarajiwa kupunguza mzigo wa gharama na kutoa faraja kwa familia nyingi.
Now, the facility is helping us the services closer to the people. A number of the cardiothoracic cases have actually had to be done outside the country, mostly in India. But we are happy that this can now be done right here in Bomet.
Uzinduzi wa kituo hiki ni hatua kubwa katika kuboresha sekta ya afya nchini na kuimarisha huduma za afya kwa wananchi. Wataalamu wa afya wamesifu hatua hii wakisema itachangia sana katika kupunguza vifo vinavyotokana na magonjwa ya moyo ambayo yamekuwa miongoni mwa sababu kuu za vifo nchini.
So 95% of the people who have a surgical need for their heart do not get it, and they will die of that condition. This is something we'd like to start to change. Already, working out of our single operating room here at Tenwek devoted to cardiothoracic surgery, Tenwek provides more open heart surgery than any other institution.
Nikiripotia runinga ya Uvoro Business, Reni Njoroge.
Na wananchi watakiwa kutoa maoni yao kuhusu mswada wa kuongeza muda wa viongozi kutoka miaka 5 hadi 7. Inaratibiwa kwamba Ijumaa hii itakuwa siku ya mwisho kwa wananchi kutoa maoni yao kuhusu mswada unaolenga kuongeza muda wa rais na viongozi wote waliochaguliwa kutoka miaka 5 hadi 7. Mwanahabari wetu Joy Makara na habari zaidi.
Inaratibiwa kwamba Ijumaa hii itakuwa siku ya mwisho ya wananchi kutoa maoni yao kuhusu mswada unaolenga kuongeza muda wa urais na viongozi wote waliochaguliwa kutoka miaka 5 hadi 7. Hii hatua inajitokeza baada ya mswada wa marekebisho uliowasilishwa na seneta wa Nandi, Samson Cherargei. Pendekezo hilo pia linataka kuongeza wadhifa wa waziri mkuu atakayeteuliwa na rais kutoka miongoni mwa wabunge wa chama au muungano wa vyama walio wengi, ambaye atahudumu kwa ridhaa ya rais. Seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa alikuwa miongoni mwa wengi waliodhani kuwa mswada huo hauna maana. Alitoa pendekezo lake la kupunguza muda huo hadi miaka 4 ili kuhakikisha uwajibikaji miongoni mwa viongozi.
Moving an amendment that proposes a 4-year term limit for the president, members of parliament, senators, governors, and members of county assemblies. Why 4 years? Because it enhances accountability, encourage political participation.
Nikiripotia Uvoro TV Business, jina langu ni Joy Makara.
Na makanisa kadhaa ya kiinjilisti ambayo yalimuunga mkono Rais William Ruto katika uongozi wa mwaka wa 2022 sasa yameanza kutoa ukosoaji wa wazi kuhusu utawala wake, wakionyesha mabadiliko makubwa katika mtazamio wao wa uongozi nchini. Mwanahabari wetu Njeri Njoroge na habari zaidi.
People must start to go home. We are sending most of you home.
Makanisa kadhaa ya kiinjilisti ambayo yalimuunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi wa 2022 sasa yameanza kutoa ukosoaji wa wazi kuhusu utawala wake, wakionyesha mabadiliko makubwa katika mtazamo wao wa uongozi nchini.
That you can only spend your time hunting one another, but you do not care about the taxpayers who are suffering in very many ways in this country.
Wakati wa uchaguzi, viongozi wa makanisa haya walikuwa na matumaini makubwa, wakitegemea ahadi za Rais Ruto za kufufua uchumi na kulinda haki za Wakenya. Hata hivyo, baada ya miaka 2 madarakani, makanisa haya sasa yana hisia za kukatishwa tamaa. Masuala kama kupanda kwa gharama ya maisha, migawanyiko ya kisiasa, ongezeko la ufisadi na ukosefu wa maendeleo vimechochea viongozi wa makanisa kutoa maoni yao.
Unajua hii serikali iliingia katika utawala kwa maombi, na Mungu ndiye hakimu wa serikali hii. Sasa wameweka kipimo cha kuhukumiwa na utaona hukumu ya Mungu.
Katika video iliyosambazwa mtandaoni, Mchungaji Teresia Wairimu kutoka kanisa la Faith Evangelistic Ministry FEM ambalo Rais Ruto ni mshiriki, alikosoa vikali utawala wa Kenya Kwanza.
People must start to go home. Home is where we want you in your village. Don't stop anywhere. We are sending most of you home.
Mtume William Kimani wa kanisa la Kingdom Seekers alionyesha jinsi serikali hii ambayo aliiunga mkono kwa ahadi zake za kidini sasa inakabiliwa na ukosefu wa mwelekeo.
This government has stolen, it has killed and it has destroyed.
Mabadiliko haya yanaonyesha wazi kwamba matumaini yaliyokuwepo hayapo tena, huku makanisa yakiwa na sauti mpya katika kusimamia masuala ya kitaifa. Njeri Njoroge nikiripotia Uvoro TV.
Na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei anatazamiwa kufungua kongamano la kwanza barani Afrika kuhusu utendakazi wa serikali. Kongamano hili linahusu kuboresha utendakazi na kuwapa motisha wafanyakazi wa umma pamoja na kuweka mikakati mipya ya ushirikiano baina ya mataifa ya bara la Afrika. Mwanahabari wetu Violet Mugambi anatujuza zaidi.
Akizungumza leo hii kwenye kongamano la serikali kisiwani Mombasa, Profesa Nuru Mohamed, mkuu wa chuo kikuu cha serikali, alisema kuwa sababu kuu ya kongamano hili ni kuleta pamoja vyuo vyote vya serikali barani Afrika na kutoa mafunzo kuhusu mabadiliko ya uongozi.
The agenda is to bring all schools of government in Africa together to realize what we refer to as a transformed leadership in Africa and as well as also the capable institution.
Kadhalika, Profesa Nuru alikiri kuwa pana muhimu kwa wafanyikazi wa umma kutupilia mbali kasumba potovu. Kwengineko, Profesa Nuru alihoji kuwa serikali inapania kuwekeza zaidi katika teknolojia ya kisasa.
Agenda ya culture change in the public service, how then the public servants can be, their capacities built to realize and contribute to the realization of the Africa Agenda 2063. Kama Kenya School of Government, we have established a center of excellence, tunaita Center of Excellence for Digital Transformation in the region, whose agenda is really to drive the cyber security in the public service as well as also the digital transformation, which will then build the capacity of all public servants.
Fauka ya hayo, Bwana Anthony Muchiri, mwenyekiti wa tume inayoajiri na kusimamia wafanyakazi wa umma, alihoji kwamba wafanyakazi wasio na vyeti halali watafutwa kazi na nafasi zao kutengewa walio na vyeti halali.
Iko wale kama juzi tulipata wako na zile cheti hazitakikani, wameenda wamezipata kiubandia. Hao tumeshaweza kuwatoa kwa kazi ile wanayofanya ya umma, na tumewachia zile tume zingine zile zinasimamia hii kama polisi na CID kuendeleza na hiyo kazi.
Nikiripotia runinga ya Uvoro, jina ni Violet Mugambi.
Bila shaka unaendelea kutupokea kwenye runinga yako kupitia mitambo ya Pang 162, Vilevile katika mitandao ya kijamii, Facebook unatupokea na Uvoro TV Business, TikTok na Uvoro TV Business, YouTube na Uvoro TV. Tutaenda mapumzikoni kwa sasa, ila tunarudi baada ya muda mfupi. Usiende mbali.